Mapanga. Tukiwa tumekataa uchaguzi, tuko nyumbani, tuko maeneo yetu, walituuia kijana wetu. Unapokuja uchafuzi wa 29 Oktoba, sisi Chadema tulikataa, tulisema hakuna uchaguzi na hatutaingia, lakini bado tuliuawa kwenye jimbo la Tunduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, wameua vijana wetu wengi kwenye mji wa Tunduma. Unavyotuona tuna majonzi makubwa, na hawa watu waliokusanyika hapa wamesimama hapa, mwenyekiti, kukupa shukurani kwa ujasiri uliouonyesha kupambana na manyang'au, kwa ujasiri uliouonyesha kupambana na wahalifu. Walifikiri wametumaliza walipomkamata Lissu na kumweka gerezani, lakini wakasahau kwamba uko kinyama cha mtu, wakasahau kwamba uko jasiri usiyetishiwa na nyau. Leo hii kwa heshima kubwa umekisimamia chama chetu, wewe unawatikisa serikali ya hawalali. Mheshimiwa, hawalali, pamoja na kwamba wanalindwa na bunduki, wanalindwa na mabomu, kwa sababu yako hawalali usingizi. Na sisi jimbo la Tunduma tunakwambia jimbo la Tunduma ni la Chadema, na hapa tulipo tunajua jimbo hili lina mpangaji, tunamsubiri mwenye nyumba. Jimbo hili mpaka saizi linakaliwa na mpangaji, tunamsubiri mwenye nyumba ambaye ni Chadema. Jimbo hili hatuna wenye viti wa serikali za mitaa, mheshimiwa. Jimbo hili hatuna madiwani, jimbo hili hatuna mbunge, ila tumeamua kukaa kwa subira, tunamsubiri mwenye nyumba. Maandiko yanasema mwenye haki anapowaongoza watu kutenda haki atang'ara kama nyota ya asubuhi. Mheshimiwa Heche, unang'ara, na ukiwa Chadema hata sisi tunang'ara. Ukiwa Chadema ukipiga kakofia kanakubali. Ukiwa Chadema ukibaka shati kanakubali. Ukiwa Chadema sauti ukiongea inakubali. Ukiwa Chadema ukiwaita watu wanakuja. Ukiwa Chadema ukiwaambia watu toa sadaka wanatoa. Ukiwa Chadema ni raha. Mkutano huu ni wako. Namuona katibu wangu wa kanda anasimama hapa, Mheshimiwa Heche.